Yanga sasa yafikia thamani ya bilioni 100 ambapo mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya klabu ya Yanga anayejulikana kwa jina la Alex Mgongolwa ametangaza rasmi kuwa klabu hiyo kwa sasa imefikia thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 100 kwenye soko la hisa. Yaani kama mtu anataka kuwekeza basi atatakiwa atoe bilioni 100. Akizungumza mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa mwaka 2025 uliofanyika katika ukumbi wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam, Mgongolwa anasema hatua iliyobaki ni kukamilisha kwa taratibu za kisheria ili mchakato wa kuuza hisa kwa wanachama na wawekezaji uanze rasmi. Kwa mjibu wa Mgongolwa, anadai kwamba mchakato wa mabadiliko upo hatua nzuri. Kwa sasa Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100 kwenye soko la hisa na tunachosubiri ni taratibu za kisheria zikamilike, kisha mchakato wa kuuza hisa uanze, aliweza kudai mwenyekiti huyo Mgongolwa, ambapo anadai kampuni ambayo iliweza kupewa dili ya kuweza kuangalia tathmini ya klabu ya Yanga kwa sasa ina thamani gani, basi iliweza kutoa tathmini hiyo kwa kudai kwamba kwa sasa klabu ya Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100 hivyo kwenye hisa, hivyo wataanza mchakato wa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuanza kuwauzia hisa wawekezaji, lakini pia wanachama kama mtu anataka kuwekeza. Hivyo wengi wakadai kwamba huenda wakawa na uhalisia kutokana na mafanikio ambayo wanayo. Mbali na hilo basi, wameweza kutoa taarifa kwamba klabu ya Yanga wanachama wake wameweza kutoa takribani bilioni 11 ambazo waliomba waweze kuchangia. Hivyo kwa mchakato kama huo basi ni sahihi kudai kwamba ni ina thamani kwa sasa ya takribani bilioni 100, huku wadau wengi wakiwa wanadauti na kupinga vikali kwa kudai kwamba hawana vyanzo vingine vya mapato mpaka iweze kufikia hatua ya kuwa na thamani ya bilioni 100, ambapo wanadai vitu pekee ambavyo wanavitegemea klabu ya Yanga ni takribani kama vitu vitatu. Wanategemea kuuza jezi, lakini pia wanategemea waweze kupata viingilio ambavyo wanalipia mashabiki, na kingine cha tatu wanategemea mabango au nembo zile za mthamini aliyopo kwenye jezi. Hivyo thamani ya bilioni 100 ni haiwezekani.